Naam, umewadia wakati wa Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha na niruhusu nianze na kisa hiki ambacho kwanza kabisa kwa familia niseme makiwa sana. Mungu afariji kwa msiba huu. Naam, ni kisa ambacho kilitokea eneo la Kirinyaga, ambapo si kisa hicho kimeripotiwa mpaka na maafisa polisi. Katika Pitapita za kwangu kuna mwanadada mmoja, a teenager mmoja mwenye umri wa miaka 17 eneo la Kirinyaga County, ambaye basi yasemekana kwamba ukitaka kujua village inajulikana kama Ndindiruku Village la kule Kirinyaga, ambapo ni msichana ambaye alibaki nyumbani mwenye umri wa miaka 17 baada ya mamake kwenda kanisani kwa kesha. Walikuwa na mkutano kanisani na mama akakaa nyumbani, akaona baba hajafika nyumbani, mama akatoka akaenda kwenye mkutano. Baba akaingia usiku akiwa mlevi, na baada ya kuingia akaambia msichana wake, nipatie chakula. Msichana akakataa. Akamwitisha chakula, msichana akakataa. Ni mtoto wako, umemlea, wewe ndio umemnunulia chakula, hata mavazi amevaa umempatia. Lakini mtoto akakataa kabisa kupatia babake chakula. Mtoto akatoka akaenda kanisa. Kanisa lilikuwa mbali sana, lilikuwa like 500 meters away. Mtoto akaenda akaita mama yao, mama akakuja akaserve baba. Baba kukula chakula akajiuliza, yani huyu mtoto ambaye nimezaa nimelea, mbona amekataa kuniserve chakula? Akasema hapana, lazima nimpe discipline. Baba akaenda kwa room ya mtoto, akienda amchape, amzabe kofi mbili tatu, amwambie mbona ukataa kutii baba yako? Na si alikuwa mlevi. Kumbe akienda kule mtoto naye alikuwa amejihami na kisu. Mtoto akadunga baba yake kisu. Kumdunga hivi, baba alivuja damu, akakimbizwa hospitalini, akaaga dunia. Mtoto ameua babake mzazi. Mpaka maafisa wa polisi wanasema acha tuchunguze wajue, je, kulikuwa na issue nyingine ndio mtoto akakataa kupakulia babake chakula, haieleweki. Lakini hata kama uue babako mzazi si jambo la kuridhisha. Ni uchungu kwa familia, anasema Makiwa, lakini ni jambo la kustaajabisha. Katika zile Pitapita za kwangu ni jambo la kutisha sana. Yaani mpaka twakosa kutii wazazi. Haya, lakini what led to that? Maybe is there a story that we don't know? Haya, ama ni ushetani tu. Naam, takuwa naangazia mengi zaidi kwenye mazungumzo haya, lakini napozidi pale kwa pamoja katika Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, nikafika eneo la Tala Machakos baada ya kutoka kule Mount Kenya, Kirinyaga. Naam, Tala Machakos kuna kioja kilizuka katika sherehe moja iliyoandaliwa hapa baada ya wenyeji kuzua vurugu walipoambiwa wasiketi kwenye viti vilivyotengewa wageni. Naomba nitoe tangazo, MC alisema, huku kila mmoja akitulia kumsikiliza. Wageni wetu wamefika. Unajua vile watu mnaenda sherehe kule ushago, alafu anasema wenyeji mkakae huku chini. Wanasema choo ya wageni ni ile, wenyeji mjipangapange pale kwa kichaka. Sahani za wageni zipo, wenyeji mngojee. Yaani ai, wenyeji wanaumia. Kwa hivyo walipoambiwa kule Tala Machakos akasema hatusimamii wageni, nao wasimame, hata sisi tu ni watu. Wakakataa. MC anawaambia wasimamie wageni, wakasema hata sisi ni watu. Ai, kama wewe ni msi utadu. Haya, kazi yetu hii ni ngumu saa zingine. Naam, wakakataa. Haya, naam, nikitoka pale mpendwa msikilizaji, nikafika eneo la Nakuru mjini ambapo basi jamaa mmoja wa hapa alimgombeza mkewe kwa kuwapa watu nambari yake ya simu bila idhini yake. Inaarifiwa kuwa mwanadada huyo alikuwa akimpa nambari hiyo kila mmoja aliyeitaka. Mume wa demu huyo alianza kutumiwa jumbe za mapenzi na vichuna kwenye WhatsApp, wakimweleza walipatiwa namba yake na mkewe. Yaani mke wako anapeana namba yako kwa vichuna, yani kwa alikuwa na nia gani? Ama ni kusema tu, ni kusema anaamini mume wake. Labda ni trust. Una trust mume wako mpaka mtu akitisha namba unasema chukua. Najua, wewe najua mume wangu namwamini. Is it a level of trust ama? Haya. Wewe unaweza peana namba ya mtu wako. Anyway, wacha niache pale. Ilifanyika Nakuru mjini. Niruhusu nimalizie wapi? Nimalizie eneo la wacha nimalizie eneo la Litein mjini ambapo basi kuna kipusa mmoja aliyeajiriwa kama mjakazi katika boma moja la hapa, alifutwa kazi kwa kujaribu kuwagonganisha wadosi wake. Akasema mke wako hakuheshimu vile anavyofaa, naona vile anakusuta mbele yangu na ninakuhurumia sana. Yaani msichana wa kazi, lakini ndio anaambia mzee, hey, naona mke wako hakuheshimu vizuri. Hey, vile anakuongelesha. Hiyo si heshima ya mke. Yaani anataka kuunganisha mme na mke na yeye ni mjakazi. Kuna watu ukiajiri pia kwa makini sana, nia yao ni kuharibu, ni kugonganisha. Kwa hivyo Usipokuwa mwombezi, utagundua baada ya kuharibu, baada ya kuchoma. Anyway, ni katika Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, tafakari zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, twasema kuishi kwingi kuona mengi, kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.